Yanga yapata kiboko ya Mo. Je, unajua ni kiboko gani kimepatikana? Endelea kukaa na Kaskazini Mix, tuendelee kupa full update zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kumbuka story hii hapa full update iko YouTube. Usahau kutembelea kupitia jina la Kaskazini Mix. Endelea kuwa karibu na sisi, usisepe. Baada ya Ijumaa kukusanya shilingi milioni 10.8 kwenye harambee ya kuchangia Yanga yaliyofanyika jijini hapa, sasa inakuja na kishindo kingine cha udhamini ambao utatikisa na kurejesha klabu hiyo kwenye hadhi yake. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla ameweka wazi pia kwamba kila mwezi wanatumia shilingi milioni 300 kulipa mishahara na shilingi milioni 200 kwenye gharama za uendeshaji. Yanga wametamba kwamba ujio wa udhamini huo wa mamilioni kutoka kwenye kampuni hiyo ya nje ya Tanzania kutaisaidia klabu kukabiliana na ushindani wa Simba wenye kiburi cha bilionea mzalendo Mohamed Dewji aka Mo. Msolla ambaye ndiye kiongozi msomi zaidi katika klabu za ligi kuu barani msimu huu, licha ya kutotaja jina la kampuni hiyo, lakini amesema udhamini wake utagharimu zaidi ya bilioni 1 kwa mkataba wa mwaka. Update hiyo imeandaliwa na Jackson Junior na inasoma kwako na mimi Muhidini Baraka. Shukrani za dhati kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama Kaskazini Mix. Usisahau kusubscribe, lakini vile vile pia usisahau kutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Endelea kuwa karibu na Kaskazini Mix kwa sababu Kaskazini Mix still we get too busy. Usisepe.